Kwa hivyo turudi katika njia ya Allah tabaraka wa taala, turudi kwa Allah tabaraka wa taala kama mwenyewe anavyosema, wa anibu ila rabbikum, rejeeni kwa mola wenu, rejeeni kwa mola wenu, rejeeni kwa mola wenu. Tuishi maisha anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala, tuishi maisha anayoyapenda Allah tabaraka wa taala, tuishi maisha ambayo anayoyataka Allah subhanahu wa taala, alafu tuangalie kama tutaendelea kuwa na ukata wa maisha ambayo tulionao. Allah Razaqu, Allah ndio mwenye riziki, mwenye kumiliki, na haya yote ambayo ameweka katika ulimwengu ameweka kwa ajili yetu sisi wanadamu. Sisi ndio ametuchagua kuwatawala katika ulimwengu, lakini pale tunapoishi kinyume na alivyotaka yeye, kinyume na alivyotuelekeza yeye, lazima maisha haya tulionayo na magumu zaidi ya haya tuyatarajie, kwa sababu tumemchukiza Allah tabaraka wa taala, tumemkera Allah tabaraka wa taala, tumekwenda kinyume na maelekezo yake Allah tabaraka wa taala. Lazima atufanyie kitu ambacho na sisi kama alivyosema, liudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili awaonyeshe adhabu kutokana na baadhi ya yale ambayo walioyafanya. Nini kusudio? La'allahum yarji'un, ili waweze kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Maisha minyu tulionao leo kusudio lake Allah ni sisi kurudi. Sasa badala ya kurudi, eti tunatupia lawama kwa watu fulani kwamba wao ni wazembe, ndio maana tuna maisha magumu tulionayo, vitu vimepanda bei. Vitu vitaachaje kupanda bei na mvua hainyeshi? Na mvua ikinyesha inaleta maafa. Vitu vitakosaje kupanda bei? Hakuna kiumbe mwenye kumiliki maisha ya watu, hakuna kiumbe mwenye kumiliki riski za watu, hakuna kiumbe mwenye kumiliki uhai wa watu. Maradhi leo tunao maradhi ya ajabu ajabu, ni kwa sababu ya maisha mabaya tunayoishi nayo leo, maisha ambayo hayaridhii Allah tabaraka wa taala.